Mtume alisema kullu almuslimi ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu juu ya muislamu mwingine haramun damuhu, ni haramu damu yake kuimwaga, asimuue, asimdhuru. Wa maluhu, na mali yake, asiibe, asiharibu, asidestroy mali ya muislamu, usimuibie, ni haki yake. Huu wasia wa mtume wako. Ukiajiriwa pahala, tunza mali aliyokuajiri, usione kama umepata pahali pa kutafuta msingi wako. La, kullu almuslimi ala almuslim haramun damu. Hili moja tu lingelifahamika, wallahi watu wangelala milango wazi bila ya kuifunga, na hakuna mtu angeliiba kitu cha mtu, kwa sababu kila muislamu angekuwa anajua kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu, anajua kwamba ile damu yake ni haramu, tukufu mno mali ya muislamu, wa irduhu, na heshima yake, asivunjiwe heshima muislamu yoyote. Hili ndio agizo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anauhusia Mtume umma huu ambao kila wakati wasikia matusi majiani, muislamu kamtukana muislamu mwenzie, na kila wakati wasikia kabakwa, kavunjiwa heshima mtu kwa makosa, kwa nguvu ameingiliwa mtu kabakwa kinyume cha maumbile, au kabakwa mwanamke na muislamu mwenzie. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ni katika wasia wa Mtume, anahusia umma wake huu, maneno ambayo yeye anaondoka anayoacha nyuma yao yawafae waishi nayo ila an yalqu Allah, mpaka siku watakayokutana na Allah.